Niko katika ukumbi wa Nkrumah jijini Dar es Salaam ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na leo hapa ni maadhimisho ya siku ya wanawake kichuo, ambapo jumuiya ya wanawake wa jumuiya hii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM wamekutana pamoja kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na siku hii ya wanawake. Lakini mada kuu ni haki, kizazi cha haki na usawa wa jinsia kwa maendeleo endelevu. Na hapa wanaangazia anga nzima kuhusiana na masuala mazima ya jinsia na unyanyasaji. Na hapa wanakuja sasa kuweka mikakati sahihi ni jinsi gani wao watakuwa kama ndio chanzo au kioo cha kuweza kuvunja kabisa ukatili wa kijinsia na masuala mengine yoyote ya unyanyasaji wa kijinsia katika nchi hii. Na vile vile wameshaanza mambo mbalimbali ya kufanya hilo liweze kutendeka, ikiwa kuanzisha madawati mbalimbali ya kutoa malalamiko kwa wale ambao wananyanyaswa kijinsia. Na makamu mkuu wa chuo hapa akatoa kauli rasmi sasa kwamba kwa yoyote ambaye atabainika kunyanyasa, kufanya unyanyasaji wowote wa kijinsia, basi hatua kali zitachukuliwa. Na aliyokuwa mgeni rasmi hapa ni Angela Kairuki, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, ambaye naye akasisitiza basi dawati hilo liweze kufanya kazi kwa haraka, lakini vile vile liwe na mifumo sahihi ambayo itakuwa na usiri endapo mtu atajitokeza kwenda kutoa malalamiko yake kuhusiana na swala zima la unyanyasaji wa kijinsia. Esther Bela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.